Licha ya wananchi kwa kushirikiana na mwekezaji kujenga ofisi ya kijiji, lakini wananchi wamedai kushangazwa kuona mwenyekiti na afisa mtendaji wa kijiji hicho kuhamisha ofisi na kwenda kufanya kazi katika machimbo hayo.
Ofisi hii imefungwa kuanzia mwaka 2017. Mara tu baada ya kuanzia ule mgodi wa STAMICO hapo ndo ofisi yetu ikawa imehamia kule. Sasa sisi kama wananchi hatujakaa mkutano wote mkuu kujadili kama ofisi ya kijiji ihame kutoka mahala ilipo kwenda kule mgodini.
Ilitokea tukio kama hapa kwenye hii nyumba hii, kuna huyu bwana alikuwepo jirani yake, waligombana hapo usiku wakachomana visu. Tulipata changamoto kubwa sana sisi kama wananchi kumpata kiongozi. Tulihangaika sana na ilikuwa usiku. Kuja kumpata kiongozi, mtuhumiwa aliyechoma kisu ameshakimbia.
Hakuna umbali, yani hivi tunachukua boda kwa umbali wenyewe, yani hivi tunatumia kwa gharama ya shilingi 2000 kuwapata hao watu.
Si uongozi wa kijiji pekee waliokimbia ofisi, hata mwenyekiti wa kitongoji cha Nyasale naye anadaiwa kutokuwepo eneo lake la utawala kwa muda mrefu.
Hatuwezi kupata huduma yoyote ile kwa kulingana na mwenyekiti mwenyewe ameshakuwa ni mlevi, haelewi kitu chochote. Yaani mambo yake ni ya ajabu ajabu tu. Yaani hata kama ni kupata huduma hatuwezi kupata huduma yoyote kupitia mwenyekiti. Yaani tukipata tatizo lolote labda tutoke hii kanda yetu hii labda tuende sehemu nyingine.
Wananichagua wenyewe, wananijua mapungufu yangu, kila mtu ana mapungufu. Mimi nakunywa kwa pombe kuanzia saa 8. Mimi nakunywa kweli pombe.
Uongozi wa mgodi wa STAMICO umesema wao ndio wenye mamlaka kwa mujibu wa sheria kukusanya kodi za serikali kwa niaba ya Tume ya Madini na Halmashauri ya Wilaya pamoja na kusuluhisha migogoro yote inayohusisha shughuli za uchimbaji.
Serikali ya kijiji kinachopelekea sisi kuwapelekea ni maendeleo. Tunawapelekea maendeleo na kuna shughuli ambazo tumezifanya ambazo ukihitaji dokumenti zake zipo, tumezifanya kuanzia mwaka 2017 mpaka sasa. Kwa hiyo serikali ya kijiji sasa haihusiki kabisa kwenye swala letu la uchimbaji.
Ya kwamba jamii ndio inahitaji isogezewe huduma na serikali kawaida lazima iwasogelee wananchi. Kama wanahitaji wananchi kusogelewa na viongozi wao, sisi kama mgodi wala hata wakienda hatuna tatizo. Hatuna tatizo kwa sababu shughuli za kimgodi sisi tunazisimamia.
Mwenyekiti wa kijiji na afisa mtendaji wa kijiji hicho hawakuwa tayari kuliongelea swala hili, lakini mmoja wa wajumbe wa serikali ya kijiji ameeleza sababu zilizowafanya kukaidi agizo la mahakama.
Kama ni kijiji wakipenda kwamba mahakama imeamua kwamba muame kile eneo, inabidi watishe mkutano wa kijiji, kama mkutano wa kijiji, ili tuamue kuondoka, kwa sababu kule sio hifadhi. Kule tumekaa kwa na jamii. Hata na mkuu wa mkoa juzi alikuja akasema kwamba hii ofisi ya mwenyekiti wa kijiji inatakiwa msihamishe, kwa sababu huku watu ni wengi, alafu wachimbaji kama wachimbaji wanavyoelewa, mchimbaji wakati wowote na kupiga moko, utakimbilia wapi?
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Geita amesema suala hilo amelipokea kwa mara ya kwanza na ameahidi kulifanyia kazi.
Kwa sababu nilikuwa sina taarifa hiyo na nalichukua jambo hili na nitahakikisha ndani ya wiki hii, kwa sababu leo ni Jumanne, basi ndani ya wiki hii ofisi hiyo iwe imerejea. Vinginevyo kuna jambo la msingi ambalo liwafanya waondoke pale, na kama litakuwa basi kama serikali tutalichukua na kulitatua.
Esther Sumira, Azam News.